Bwana mtazamaji, kama ilivyo ada, kama ilivyo desturi na kama ilivyo mila zetu sisi ni kuzungumza michezo popote pale. Tunawafuata wadau na kuzungumza nao kuhusu masuala yote ya kimichezo, hususan mchezo pendwa, mchezo wa soka. Hapa tuko maeneo Kariakoo, Dar es Salaam, mtaa wa Mafia na Nyamwezi, ambako kuna duka kubwa kama unavyoliona linaloitwa Abasi Motorcycle Spare Parts. Hapa sasa ndo nyumbani hapa ndipo kilipo kitovu cha bidhaa zote zinazohusisha masuala ya pikipiki, pikipiki za matairi mawili, lakini pia vipo vifaa bora ambavyo pia vinahusika kwenye pikipiki za matairi matatu, nikimaanisha bajaji. Mimi ni Isike Fredi Eli Capitano Vampire. Hapa pia nipo na mwanangu wa nguvu, kameraman bora mwite Rafael Genius, ambaye sasa ana majukumu makubwa, atanyoa na sau kunyoa. Lakini mdau ambaye nakwenda kuzungumza naye ni Abbas mwenyewe, na duka hili linaitwa Abbas Motorcycle Spare Parts. Hapa panapatikana bidhaa bora kabisa. Kabla hajaniambia anachotaka kuniambia, nataka niambie ni namna gani hapa biashara yake inavyokwenda, lakini pia kwa mtu ambaye anahitaji huduma za hapa anaweza akapataje bidhaa zake. Karibu sana Abbas.
Namshukuru Mungu alhamdulillah, tumeamka salama, sio haba mpaka sasa hivi tuna afya njema, tunamshukuru sana Mungu mpaka sasa hivi. Bidhaa za hapa zinapatikana kwa mikoa yote, nje ya nchi zinapatikana, namshukuru Mungu mpaka sasa hivi sio haba. Baadhi ya vitu vyote, mzigo uko, mzigo mpya umeshuka, mzigo mpya, mambo yote yako standard kabisa, sio haba, tunamshukuru Mungu kwa sasa hivi ndugu yangu, sio haba.
Mali mpya, mali mpya ipo hapa.
Mali mpya ipo, imeingia mzigo mwingi wa kutosha, tunamshukuru Mungu alhamdulillah.
Ndio.
Mambo yako standard, mzigo upo wa kutosha. Tunasambaza, maana yake tunasema tunasambaza kila wilaya, kila kijiji, kila kata. Kwa sasa hivi tushaanza kwa hiyo kampeni kwa uwezo wa Mungu, tunaanza kwa mwezi wa 12, ukianza mwezi wa mapumziko sisi tutaanza hiyo rasmi kwa uwezo wa Mungu. Yeah.
Maana bidhaa sasa hivi ni chaka tu chaka, ndivyo anavyozungumza Abasi ambaye yeye ndio sehemu ya wadau wakubwa wa hapa ambako ndipo ni duka la kibiashara ambalo nimekwambia vifaa vya pikipiki za miguu miwili, pikipiki za miguu mitatu, kofia ngumu, kuna maski kama hizi za kinyama kabisa, lakini zipo gadi za kuvaa mikononi, zipo oili, yani kila unachokijua wewe, marembo na mapambo yote yanapatikana hapa. Na uzuri kwamba hapa vitu ni OG kabisa.
Vitu ni vizuri kwa kifupi, vitu ni original, ni viko vizuri, grade 1 wanasema wenyewe. Wazungu wanasema ni grade 1, ambayo ni vitu ambavyo viko standard, sio vibaya, ni vitu ambavyo viko vizuri kwa mtumiaji, anatumia, mwisho wa siku anatoa na kingine kwa mapenzi yake, sio kama kufa. Yaani kile kitu kiko standard mwenyewe, ni mpaka mtumiaji wa mwisho mwenyewe anajua matumizi ya vifaa vilivyokuwa standard, ni bora sana.
Kama ambavyo iko standard, pia klabu yake ya Simba iko standard kwa sababu ndio klabu inaongoza ligi. Maana huyu ni shabiki wa klabu ya Simba, namfahamu uzuri kabisa. Mara ya mwisho nilikuwa nazungumza naye hapa hapa, alikuwa anakwenda kuwahi kupanda boti kwenda kisiwani Zanzibar katika uwanja wa Amaan Complex. Wakati ule alikuwa na mchezo dhidi ya Azam FC na matokeo yakawa mazuri kwa upande wao, wakaibuka na ushindi na wakachukua alama tatu. Lakini hapa leo nazungumza namna ambavyo timu yako inaongoza ligi. Hivi ulitegemea hili jambo, michezo 10 tu mnaongoza ligi, kwa namna kikosi chenu kilivyokuwa kipya, kocha mpya, ulikuwa na matarajio ya haraka hivi?
Matarajio yapo kwa sababu timu yetu sio mbaya, timu yetu ni nzuri na wachezaji wazuri na wachezaji vijana, wachezaji wote wako standard, benchi la ufundi iko clear kabisa, sio haba. Japo kuna watu wanatubeza, lakini kwa mwisho wa siku kama msemaji alivyosema, tutajiona maji na mafuta atajitenga muda si mrefu, na wakati wake ushafika sasa hivi. Maji na mafuta ushajitenga, kuna watu nasikia wamefungwa sijui mara wamefungwa goli 4, goli 4 mechi mbili mfululizo, washaanza kuhaha. Nasikia washaanza kuhaha, wanatafuta uwanja. Wanatafuta uwanja, walikuwa wamepanga, nasikia wanatafuta kwenye wende, wanaenda kwenda kwenye nyumba yao, wanatafuta tena nyumba ya kupanga. Wanaenda kusafisha, nasikia wameenda kusafisha uwanja mmoja kwa Kinondoni kule. Sisi tunawaambia wakaribu, tunawakaribisha wasije wakahama tena tu. Wasije wakahama tena wakaanza kusema da tuhame nchi. Inawezekana kwa sababu wale watu shamba wenye akili ni wawili. Sasa akili zao zote zinafanana. Wajamaa akili zao zote zinafanana. Sasa kwa hiyo mimi sishangai kwa jamaa. Sishangai kabisa. Sasa matukio yalionekana kule Azam ni mengi sana. Yakianza kusema naona hali inaweza kuwa mbaya upande wao. Na bora watu wamenyamaza kimya, wamekaa standard sasa hivi watu hawasemi kitu, wamekaa kimya. Watu wako zolfa hali wamechoka.
Wana matukio yao kumbe kule, sisi wengine wageni hapa Dar es Salaam.
Bahati nzuri wanasema kule ni nje ya mkoa. Sasa kule matukio yote yamejulikana, walikuwa wanashindaje, walikuwa wanafanyaje. Mwisho wa siku wakasusa. Wamesusa uwanja. Oh, sijui tumeweka kamera. Sasa kamera kuna uwanja ambao una kamera. Wame kwa kifua wameshasusa. Sasa sisi tunasema tufuate. Waje tu kule tuwakaribisha kule nyumbani kwetu, kule ile ni geto letu. Waje tu moja kwa moja, wakishafika pale kila kitu watakiona. Waje wasafishe uwanja, wachukue hata mafuta wasafishe.
Waende kwa Mamposa waje wasafishe, sisi tunawakaribisha.
Nyinyi Simba mnawakaribisha. Nyinyi Simba sio wabaya, hamna ubaya na wadu.
Sisi hatuna ubaya na mtu, kwa kifupi hatuna ubaya na mtu, sisi tuko standard, tunawasubiri wao waje. Tunawakaribisha. Waje, wanasema wao wamefanyiwa mabaya. Wewe nyumba kupanga ukisha mwenye nyumba vibaya, mwenye nyumba hana vibaya, okay, ondoka na kuja mpangaji mwingine. Mwenye nyumba hana shida. Sasa kwa sisi tunaona wao waje, tunawakaribisha. Tunawakaribisha wafike, tuone kinachotokea.
Mnaongoza ligi Simba mnyama kwa tofauti ya pointi 1 dhidi ya Tanzania wa Jadi Club Yanga ambao umekuwa ukiwang'onga hapa, hutaki tu kuwataja lakini mimi nawataja, najua uko unazungumza Yanga. Mnaongoza kwa pointi 1. Unaona mbio za ubingwa kwa timu yako unayoipenda zikiwa salama au pointi 1 hamwezi mkatamba sana?
Pointi moja tunaweza kutamba kwa sababu nakumbuka kama misimu ya nyuma iliyopita tulikuwa mtu anachukua ubingwa kwa magoli. Sisi tuna magoli mengi sana. Na mechi inayokuja kwa uwezo wa Mungu tutakuwa tuko nje. Tutashinda goli zaidi ya 4 au 5 kuendelea. Tunacheza tuna Pamba kama hivi.
Tarehe 22 mnapiga na Pamba ya Mwanza.
Tunaenda Mwanza kucheza na Pamba, tunashinda goli zaidi ya 4 kuendelea. Goli zaidi ya 4 kwa sababu tumeomba mechi irudishwe nyuma kwa sababu mechi ziko nyingi. Lakini mechi ya tarehe 21 tunampiga Pamba. Pamba Tarehe 22 tunampiga Pamba vizuri kabisa, standard kabisa.
Tarehe 22.
Hata pressure sina, wasiwasi sina.
Nataka kwanza kuna kitambaa ufute jasho kwanza, maanake leo nakukamua kwa namna ambavyo mimi najijua. Bwana, chukua kitambaa ufute kwanza jasho. Bwana, hapa tupo kwa Abbas Motorcycle Spare Parts. Baada ya mazungumzo kidogo, joto limempanda na jasho mtu na afya yake bwana. Watu wa Simba sasa hivi wanalala sana.
Ana tuna wasiwasi kwa sababu sasa hivi da kule juu kuna baridi sana. Baridi kubwa sana. Ile baridi kule juu kule ni nzuri sana. Lakini sasa mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pale hatushuki mpaka mwezi wa mpaka mwakani kwa uwezo wa Mungu tushachukua, yani tunachukua kombe kabla ya mechi 4.
Wao wanasema kwamba wao wanajua nini namna kuwafunga nyinyi. Kwa hiyo hawana shida kuwashusha pale, point yenyewe ni moja tu, wakija kufunga nyinyi wao wanapata mbili.
Sawa. Na sisi wanapata mbili sasa mpaka tufunga sisi. Kuna watu hapa wana mechi mbili wanazipoteza mbele yao. Na hawataamini macho yao.
Wanapoteza tena
Kuna mechi mbili wanapoteza. Mechi mbili za mapema wanapoteza kabla kutoka na sisi.
kabla ya kukutana na nyinyi.
Washatupoteza zile mechi mbili zile. Kilichobakia hapo ni kitachobakia hapo ni standard tu ya sisi. Yaani maana yake sisi hadi muda si mrefu washaanza kusema refari mmoja amechezesha mechi zote za Simba.
Ametajwa vizuri.
Amemtaja mpaka jina lake.
Mdoe, mimi namjua.
Mdoe. Sasa sema amechezesha mechi za Simba mechi tatu mfululizo za mkoa.
Tatu za mkoani.
Sasa sisi kuna mtu mmoja anachezesha mechi zao kila siku. Sisi hatusemi, tunakaa kimya kwa sababu tunajua watu kidogo akili zao haziko sawa. Watu akili zao kidogo lazima uwe makini nao.
Okay.
Yaani ukikaa nao kwa ovyo inakuwa ni shida, ni mtihani, ni mtihani sana. Wana mtihani mkubwa. Baya mna wana mtihani mkubwa sana kabisa.
Yanga wanasema bwana wameenda uwanja wa KMC. Ali Kamwe anasema wameenda kwenye uwanja wa KMC kwa sababu wamemisi mai wao. Yaani wao wanamaanisha Simba ni mai wao.
Okay. Sisi hatuna
Kwa hiyo kumbe nyinyi ni mai wa watu bwana, si hatujui hapa mjini.
wao wache waseme, yani maneno yao wache tuwaseme, sisi hatuna shida. Wanajua wanatufungaje kila siku. Wanatuletea ujanja ujanja mwingi. Yote kwa yote. Yaani bahati nzuri naona ni mwakani, si mwezi wa ngapi tunarudiana nao jamaa, sio mbali.
Februari kama sijakosea, sio parefu sana.
Sio parefu sana, sio mbali. Sasa kwa uwezo wa Mungu tunasikilizia ni kesho kutwa tu. Tutaona sasa nani kati sisi na yeye nani atachukua pointi 3. Tunajua sisi tushajua mitego yao yote, na kule sisi tuna watu wetu wengi sasa hivi. Watu wetu wako kule
Wanafukuzwa wengine nasikia huko.
wafukuzwa wafanya, lakini kule tushakuwa na watu wetu wa kutosha wapo kule.
Na mnajua namna yanaendelea kule.
Jinsi mambo yote, yani sasa hivi tunajua kila kitu
Sasa mbona mmepoteza basi juzi 1-0?
Aisa ile mechi ya juzi, kwa sababu wale jamaa walituambiaje walikuwa bado hawajaingia ndani vizuri kwenye ushushushu wao, lakini kwa sasa hivi washamaliza, wako vizuri, wako standard. Yani hamna hata shida, hatuna shida nayo kwa hao. Yani sisi sasa hivi kwa mada kutia kabatini. Mungu akipenda na wasiwasi kama huyo mtu atakuwepo bado yuko kwenye benchi la ufundi. Mechi yako sisi anaondoka.
Miguel Gamondi kama atakuwa hajafukuzwa mpaka mechi yenu, ndo nyinyi mnamuondoa
Na wasiwasi tunamuondoa moja tena moja kwa moja. Tena siku hiyo yani moja kwa moja tunamuondoa na mabegi yake na 100% kwa sababu hao washatufanya mabaya mengi.
na mabegi yake,
Na sisi wale washatufanya mabaya makubwa mengi, na sasa yote kwa yote sasa hivi kilichobakia ndio hicho.
na mnajua baya alofanyia.
Tushajua mabaya tulifanyia, washatumiza sana. Sisi yote kwa yote mambo yanakaa standard kabisa.
Kwa hiyo na nyinyi safari hii mtawafanyia ubaya au?
Ubaya ubwela, ushasema ubaya ubwela. Yaani sasa hivi ni ubaya ubwela. Wao wanasema ubaya ubwela, maana yake ishaanza kudhihirisha sasa hivi.
Unapokanyaga si tupo, wanapokanyaga si tupo. Na tunajua njia zote wanazopita wao. Ndio maana sasa hivi hatuna shida, hatuna hata pressure.
Ala pressure hamna nao kabisa.
Hatuna pressure hata kidogo. Yaani lazima yake wale sina kuambia mechi inakuja kwa uwezo wa Mungu. Hiyo mechi inakuja kwanza tukicheza nao sisi. Na sasa kama nishamwacha kama pointi 12 au pointi 9. Sasa sina hata pressure nayo hiyo mechi. Kwa sababu kwanza mechi inakuwa ya kwake sio ya kwetu. Si mechi yetu ishapita tayari.
Ndio.
Sasa na kwa wataangalia wao watafanya kama ataleta timu wao. Na bahati nzuri sasa hivi mageti yote inabidi uingie geti hili moja. Tabia kuruka ruka sasa hivi kwa kushatiwa kamera kule na nondo sio tavukia wapi.
Kwa sababu wanapita geti moja tu.
Na si kanuni inabadilishwa. Sasa hivi mtu akivuka nje ya mlango anafutwa ile pointi 3. Sasa sidhani kama atakubali kirahisi kiasi hicho.
Kwamba mtu asipofuata utaratibu wa kuingia uwanjani akapita njia isiyoruhusiwa, kanuni inayokuja inamkata pointi 3.
Utaratibu wa kuingia uwanjani usioruhusiwa pointi 3, sio faini tena, ni pointi 3 tu. Shamkata pointi 3 najua hata rudia tena, lakini ile wa kupiga faini wale hawana shida, watalipa. Lakini madeni mengi na sio wanadaiwa sasa hivi, lakini nashangaa hawalipi, lakini faini ndogo ndogo hizo wanazilipa.
Bwana tumeona hamjamlipa Augustine Okrah, mchezaji ambaye alicheza Simba,
Na sio yule tu, kuna mchezaji mmoja hivi ana vilasta hivi.
ana virasta hivi.
Namsikia naye jamaa, nasikia naye jamaa washakuja juu wanataka chao.
Ana virasta.
Vilasta, mtu mmoja anacheza upande wa Kibwana Shomari huko. Nasikia naye jamaa ashaanza mambo ashaanza kuwa mengi upande wake.
Shedrack Boka wa Kongo anadai kwamba ila kumalizwa.
Sijui ndio huyo.
Ndio huyo, ndio mwenye virasta.
Jina lake ndio hilo.
Ndio huyo huyo bwana, mimi mjini kitambo.
Mrefu mrefu tu.
Ndio huyo huyo.
Sisi unajua tena sisi wenyewe si wa shamba, tunatoka shamba hata hatujui.
Nyinyi watu wa Simba mwajui mambo ya Yanga.
Sisi bwana, sisi watu wa shamba bwana, sisi tunatoka polini hatujui kinachoendelea.
Bwana Boka, klabu yake Kongo anasema kwamba hawajamaliziwa masalio yao.
Mzigo mkubwa hawajamaliziwa. Alafu jamaa da jamaa na madeni mengi.
Sasa mbona Yanga kama wajanja janja hivi, kama ongo ongo.
Nimeongea na boss juzi, ikiwezekana anaweza sema anaweza kuwafanyia mpango awalipie hela.
Tajiri Mohamed Mo Dewji.
Sema anaweza kuwafanyia mpango alipie kidogo, afute ile aibu. Afute kidogo aibu. Sasa mambo yashakuwa mengi upande wao. Sasa inakuwa ni mtihani, ni shida. Yaani ni shida kwetu sisi. Wanatuharibia. Sasa unaona
Kwa hiyo niambie Engineer Hersi, GSM wameshindwa kulipa hela mpaka tajiri Mo aje upande wa pili aje ku clear.
sasa hiyo yenyewe ni dola 20,000. Dola 20,000 si hela ndogo tu.
Sana kwa Mo
Sasa hiyo mo sela sio hela maji, sasa hela ile ya voya.
vocha tu.
Sasa nashangaa watajiri kama wale da wa jamaa hawa wanatia aibu sana bwana, wanatia aibu taifa bwana, sio vizuri bwana.
Abazi anasema wanatutia aibu, lakini Ahmed Ally ametamba kwamba uwanja wa KMC ni geto la Simba. Kwa hiyo yoyote anayekanyaga pale ambaye haipo kwenye utaratibu tofauti na KMC, unajua anakuja geto la Simba. Sasa Yanga amekuja geto la Simba au Yanga amekuja wapi?
Wale wamekuja ghetto na isitoshe wale sijui wataanza kucheza sijui sitakuwa saa 8 sasa.
Saa 8 tena.
Kwa sababu sidhani kama uwanja wenyewe una taula, sidhani kama kuna mechi siku moja tutachezaje watu watatu kwa pamoja. Kuna KMC anataka acha saa 8, yeye atacheza saa 8 kwa sababu yeye yule ni mgeni, sisi wote wenyeji pale katukuta.
Kwa itabidi mmoja saa 8. Kwa sababu ndo mgeni. Yeye kavamia bana.
Kavamia kambi ya watu, yeye akaribie tu aje, tutamkaribisha.
Kwa maana yake mechi za Yanga tutegemee uwanja wa KMC zitakuwa ni mechi za saa 8 mchana.
Za saa 8 mchana.
Sasa saa 8 mchana si wataanguka kizunguzungu rafiki yangu, jua kali namna hii. Hawajawahi kucheza mechi za saa 8 Yanga.
Mimi nipiga hesabu wale wazee waliopo pale sasa hivi.
Wazee tena.
Wale wazee waliopo pale sasa hivi napiga hesabu. Da, sio itakuwa vipi mwisho wa siku? Kwa sababu hapo ukipiga hesabu kila mtu akabidhiwa mtu. Wale kakabidhiwa mtu, si jamaa ya akili yao ikoje?
Kila mtu
Yaani kuna mechi kesho kutwa wachezaji wanazurura tu mtaani.
sita kusema mambo ya shisha ziki tena.
Washafungwa wanaanza kusema uwanja mbaya, uwanja mbaya, uwanja mbaya unakujaje?
Kumbe wachezaji wanazurura masaa 24 walali.
Wanazurura, wamuulize kuna mchezaji mmoja hivi anaitwa Ndukumana sijui alikuwepo Yanga ule.
Wanatumia mambo mengi.
Wamuulize kwa Ahoya akamfanya kitu gani mpaka sasa hivi mshikaji
Kumana ambaye kwa sasa hayupo duniani.
hayupo duniani, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, lakini aliipata mpaka sasa hivi anajua.
Lakini shughuli alipata.
Yaani angekuwepo yeye angewasimulia bwana da bwana.
Angewasimulia. Kwa hiyo nataka kusema nini kwa Aziz Ki na Mobeto?
Hii ndio Tanzania blaza.
Hii?
Hii ndio Tanzania, hii ndio Bongo.
Aziz Ki hii ndo Tanzania hii.
Pange vizuri, ndio Tanzania maana kuna watu wa kila aina. Yaani kuna twiga, yaani kuna mboga, hii mboga na wanyama wengi na nyama yenyewe, wanyama wote hatari.
Hii mbuga.
Na nyama wengi na nyama wote ni hatari. Sasa ukiingia kwenye 18 da inakuwa ni changamoto sana upande wao.
Bwana huyu ni Abbas, ni mdau wa michezo, shabiki wa klabu ya Simba, lakini pia ni mjasiriamali kijana ambaye anapambana kutafuta riziki.
Na panapo na nafasi amekuwa akitoa pa nafasi vijana wengine pia waweze kuchanua kiuchumi. Hichi kidogo anachokipata ndo kidogo hicho hicho na yeye anajihimu kugawanya na wengine wapate hata sumni ya kunywa maji. Na hichi ndo kitu cha maana ambacho kinafundishwa kwenye dini zote kwamba tujitahidi na sisi kubariki watu wengine kadiri ambavyo sisi tunabarikiwa. Hili la kwanza imemaliza kuhusu Simba na timu yake na timu zake jadi klabu ya Yanga.